Bwana, hapa kuna ngoma nitakaitambulishwe, hiyo ngoma ya umeakanyaga. Sio umeakanyaga kitoto, Mandonga nyewe mtu mzima ila kayakanyaga huyo kwenye shughuli hiyo. Yaani sio poa. Na tukisema hivi, kwa nini tunatamka umeakanyaga? Mengi nadhani ukiangalia kwenye mtandao na ukifuatilia sana pegi ya mdogo wangu, nadhani mengi mtayajua. Mandonga Mtukazi, nimetoa support kubwa sana kwenye show ya mdogo wangu, nimetoa kiasi kikubwa, nimejitoa mimi mwenyewe. Maana kuna kutoa alafu na kuna kujitoa wewe mwenyewe. Kwa hiyo katika hii ngoma umeakanyaga, Mandonga Mtukazi pia inamuhusu. Na yeyote anakuwa anakaa anamdisi mdogo wangu Chudi, anaongea kuhusiana na ngoma hii umeakanyaga kwa maneno yake mabaya. E bwana, si hatujali hayo. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kaa ukijua kabisa kama wewe unapinga hujayakanyaga, basi tutachukua nyota yako, sisi tutaitumia na mdogo wangu Chudi kwenye ngoma hii ya umeakanyaga. Kwa hiyo Mandonga Mtukazi, leo niko hapa Sinza Mori, hapa wanaita Small Planet FM.
Planet.
E bwana, hapa kuna unyama mwingi sana. Ya, Mandonga ndo slogan zake hizo, lazima mnielewe kidogo. Hii Small Planet ina mambo yake mengi sana na ina mandhari kupita uwezo. Kwa hiyo tumekuja hapa kulitambulisha hilo goma, na Mwenyezi Mungu akikunjua, naamini kabisa sio saizi tumekutana hapa tukaishia hapa. Usiku wa leo tena kinawaka hapa hapa. Yaani umekanyaga hata uone kama huyu mtu amekanyaga kakanyagaje? Kakanyaga chukua hela yetu, kakanyaga chukua demu yetu, kakanyaga kwa lipi? Sasa leo uhalisia kamili utaonekana hapa Small Planet.
Planet.
Kuna unyama wa ajabu. Tena unyama wa ajabu sio poa. Kwa hiyo Mandonga Mtukazi, mzee wa Ndoige, mzee wa ngumi zake za peresu peresu, na ile ngumi iliyotumia Kenya inaitwa Sugunyo. Sasa tunakuja kuileta Sugunyo katika umeakanyaga nikiwa na mdogo wangu Chudi Boy, sio swala la kuuliza. Alafu Mandonga sinaga kupoa. Kaa ukijua mdhamini hapa kashantilia mpunga wa kazi nyingine baada ya kutoa support kwa mdogo wangu, na ameikubali mdhamini, kaona da Mandonga kweli mtu kazi, kwa sababu amejitoa mpaka kwa mdogo wake Chudi kumpa support kwenye event yake. Kwa hiyo nimefurahi kiasi kikubwa Mandonga kwenye kazi yako ya Mandondi, na mimi nitakusupport mdogo wangu. Kwa hiyo nimefurahi sana, mkurugenzi amenisupport na pambano langu tarehe 25 na inakupigana ilo pambano Moshi. Ila wakazi wote watakiwa wajue, wa Tanzania, wakazi wa Dar es Salaam wanatakiwa wajue kama tarehe 25 Mandonga anaenda kupigana wapi? Moshi. Kuna ngumi ya kigeni ambayo tunaenda kuitangaza, uzinduzi wake unaanza leo. Hiyo ngumi inaitwa More Strong Kantangaze. Ukipigwa lazima ukatangaze. Usipotangaza tu iza unakufa au unapata maradhi yasiyotibika. Nikiwa na mdogo wangu Chudi Boy, habari kamili leo umeakanyaga. Kwa hiyo kuyakanyaga hata Mandonga anawezekana kanyaga katiba. Ndio leo niko hapa na mkurugenzi. Kwa hiyo nashukuru sana hapa Sinza Mori Planet FM, tuunganike wote tuje hapa. Tuje hapa, kuna unyama mwingi sana leo. Kazi. Na humo nimeakanyaga, sio nimekanyaga kitoto, kwa sababu ilipigwa mkono, ilipigwa sparring na mdogo wangu. Mwisho wa siku kweli nilipotea, mdogo aniotea kitasa. Piga mbakati, Mandonga kakaa. Kwa hiyo Mandonga kukaa, choko choko kubwa imeanzia wapi? Unajua kuna demu mmoja ni demu wa Chudi Boy. Ila mimi Mandonga Mtukazi kajifanya mtu wa tamaa, unajua, na kulingia ule jina lile usupastar fulani kuja na mwamba. Mdogo kavimba kaona sio kweli kamkubwa. Haiwezekani mimi mdogo unidharau bro. Sasa kama vipi bro? Leo mimi nakaa vipi umekanyaga? Kama vipi kiwake? Na kweli mwisho wa siku kimewaka ujue. Ndio hiyo ngoma inayosema umeakanyaga. Umekanyaga nani? Mandonga Mtukazi, ni mtu wa kazi. Naamini kabisa mimi sijaimba, ila kuna slogan zangu ambazo nimezingiza kwenye goma hilo. Kwa hiyo naamini kabisa Chudi akiwa anafanya vitu vyake, kuna jambo la Mandonga Mtukazi nao atapata kuliona na atajua Mandonga kamsupport vipi mdogo wake Chudi Boy. Yeah. Yeah, I one day yes, kwa sababu unajua kila kitu kinakwenda na wakati wake. Kwa hiyo njia za mdogo wangu, kama leo mdogo wangu kaweza kuvaa glove, kacheza ngumi. Sasa mimi nishindwe kuimba na nini mwanangu, katipa hapo inaruhusu.
Wakati sauti unayo.
Na sauti yenyewe unaisikia. Nimefanya vionjo vingi sana mzee. Nimefanya vionjo vingi kwa sababu hata ukumbi wenyewe ni mdogo. Sababu tulitengeneza ulingo mzee. Ya, kwa sababu na mdogo Chudi tulitengeneza ulingo. Alafu na unyama ni mwingi umefanyika katika ulingo huo.
Yani.